Na huyu jamaa wako umedate naye for long?
Ni sai ni kitu kaa 3 years.
3 good years.
3 years. Eh.
All right.
A few minutes later.
Nimekukujia mwana, toka nje.
Unanikujia kwa nini?
Hebu ingia ndani usinijibu, stupid.
Hebu kidogo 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 kidogo. Hey, hey, hey.
Hebu toa mtoto nje, toa mtoto nje.
Huyu ni mume wangu, eh. Mtu amenipea ukimwi. Eh, nani ukimwi?
Hebu wewe toroka toroka toroka.
Ukanyawera usiniguze.
Eh, sawa sawa, hata kuguza. Kaa utulie.
Hebu acha kunigusa.
Wa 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 wa.
Ai, mtavunja kiti jamani. E bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, tungekuwa tumefika mala hapo, na for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Jamani mpenzi mtazamaji, vile ambavyo tumesema jamani, mwaka uliopita tukumanage kufika 100,000 subscribers. Mwaka ndo huu sasa tumeanza 2024. Why can't we hit this shit before the end of this month? Alafu watakuwa ni fresh tena zaidi. Na kama kawaida niko na director wangu hapa anajulikana kama Repipola, na kisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale bana zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Niko na Mr. Gideon Mwanzia hapa. Kwa wale ambao mnamjua, unajua ni ex Karau, niko na yeye hapa. Hii ni mtaa mpya ama huu ni mtaa mgeni kabisa yani. Hatujaifika hapa. Nikaonelea ni vyema nikuje na yeye bana. Mambo yanaweza haribika, aniokole. Mambo vipi?
Freshi freshi.
Watu wanasema kumekumisi mtandaoni pale bana. Hebu wasalimie bana, waambie mambo yanakuaje.
Habari ya mwaka mpya kila mtu. Hope kila mtu ako fiti. Nimekuwa offline. Ilikuja kuna kitu fulani ilikuja ika happen. Nikakuwa siwezi access kwa Gmail yangu. Nilipoteza simu by the way. Na hiyo simu ndio ilikuwa venye nilikuwa nimeset email yangu, nilikuwa natumiwa two verification. Verification ya kwanza inakuja kwa simu, hiyo ingine inaingia kwa email. So wakati simu ilipotea, kuna mwenye alienda aka flash, so after kuflash ikakuwa na maissue issue, but uzuri tusha track, tushajua pahali iko. Jamaa mwenyewe ashashikwa, anapaswa kufikishwa kotini Monday.
Alright. Ukipata simu ya mtu kama imeanguka, mpenzi mtazamaji, irudishe ama uipeleke kwa nearest police station, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Wanasema watu wengine pale nje kwamba wewe ni karau fake. Ni ukweli?
Wenye wanasema, unajua lazima tu watu waongee, na huwezi limit mtu kuongea, wewe ongea tu chenye unajua.
There is freedom of speech.
Hapa ni Kenya, uko na freedom ya kufanya kitu chochote. So wenye wanaongea wacha waongee, wale wengine wacha tu tuendelee.
Safi kabisa. Alright, so guys, tuko maeneo fulani hapa inajulikana kama Kibera. Sijui director kama inaonekana. Tuko kwa ile njia ya Southern what?
Southern Bypass,
Tuko hapo hivyo. Tumekuja kufanya kazi kama kawaida. Kuna huyu mrembo naomba karibu nikuite daktari, nimezoea daktari bana. Eh? Kuna huyu mrembo tumekuwa tukizungumza naye kwa muda ambao ni mrefu. Ameniambia kwamba ako na issue fulani, ame travel all the way from Taita Taveta mpaka jijini Nairobi.
Taveta.
Nataka nisikie
Akapita Taita Taveta, akapita Makueni, akapita Machakos, akaingia Nairobi.
Hiyo njia yote
Four counties. Ah, si mchezo.
jamani. So nataka tupige gumzo na yeye, tusikie side ya story yake inakuaje, kisha baadaye sisi tuingie kwenye kazi. Mambo vipi? Kwa salama?
Poa sana. Niko poa.
Pole kwa safari.
Nimeshukuru.
Ehe. Mafans wako eager sana, sijui kama unaweza angalia video ama upendi kamera.
Naweza angalia, ni vile sipendi sana but imebidi tu nipende 'cause sipendi kabisa, sipendi kuonekana kwa kamera.
Upendi kamera. Nini mwanzo ilifanya ukanitafuta?
Okay, nilikutafuta kisa na maana nilikuwa nataka ukweli kuhusu mume wangu 'cause since anitumie ushago, nikimpigia simu sometimes anashika, sometimes line busy. Sasa hadi sielewi shida ni nini, sielewi kabisa. Sasa ndio maana nilikuita at least unisaidie nijue shida ni nini. Kaa ananicheza na mwanamke mwingine itabidi ajipange kwa siku hizi wanaume ni wengi, si lazima nijilazimishe kwa mtu.
Mwanzo unaona kuna mtoto, huyu mtoto ni wake.
Mtoto ni wake kabisa.
Ako na miaka mingapi?
Ako na miezi 9 saa hii vile tunaongea.
Only 9 months. Hey, na huyu jamaa wako umedate naye for long?
Ni sai ni kitu kaa 3 years.
3 good years.
3 years. Eh.
Alright, ni kama hii place inajulikana vizuri tu. Naona mwanadada fulani pale ananirecord anataka kuweka TikTok. Director unamuona? Acha aweke TikTok ndo ajue jamani mambo hapa nje yanafanyika kwa njia ipi, au sio? So like mwanzo hujaniambia hata jina unaitwaje?
Oh, ni vile niko na hasira lakini pole. Kwa majina naitwa Ruth Atieno.
Ah, you're from Luoland.
Siaya. Eh, Luoland.
Wacho nango?
Ah, linga linga.
Nyako en maber kabisa.
An maber.
Alright, so guys, tunaenda kusanitize hii couple, tuone kama tutapata mpenzi wake pale, kisha na maana tujue mambo yatakuwaje. Kikiumana, tuko na mkuu hapa natuambia vile tutafanya mambo, au sio?
Ya, hakiwezi umana, kitaumana aje?
So ni around hapa ama ni wapi?
Chenye kitazaliwa kitazaliwa, tutanyonyesha.
So ni kwenda wapi? Hebu niambie.
2024.
Okay, barabara. Si mbali na hapa. Hivi after kwa hii stage. Si mbali, hizo nyumba za hapo ng'ambo.
Jamaa mwenyewe anaitwaje?
Anajiita Elias, Eli ni Mtaita.
Alright, we.
So sasa hivi unatoka wapi?
Nimetoka Taita. Sasa nimeshukisha tu hapa hivi.
Oh, wamekushukishia hapa. Ulichukua Uber?
Hapana.
Umekuja na hii?
Ah, sijakuja. Naona hizi magari zinapita hapa, unaweza angukia lift.
Oh.
Sasa niliongea na dere, nikamlipa kitu kidogo na nikakuja koza hadi pesa yenyewe ilikuwa ngumu kutuma, hadi ajui nakuja.
Oh my God.
Nenda tu kumshtua.
So for that long umekuwa ukiishi bila mume wako?
Eh,
Kwa muda labda muda upi yani?
Kitu kaa 6 months hivi.
6 months.
Eh.
So you mean like alikutuma nyumbani ukiwa mtoto akiwa na 3 months?
Alikuwa 3 months until sai.
Yeah, tuseme tu
3 ako 9 months.
Amesema ako
Ako 9 months.
9 months na amekaa nyumbani for 6 good months.
Alinituma nimekaa 6 good months. Sasa hadi sai ni 9 months. Hadi Christmas, imagine tarehe 1 nimevukia ushago, unapigia mtu simu arespond, akishika hivi anajifanya halo halo, unasema unasema.
We? We?
Eh.
Samahani kwa hilo lakini unajua wanaume ni wale wale. Ama namna gani director? Wanaume ni wale wale na wanawake ni wale wale.
Si wote.
Lakini for the Brighton Thee PL, I'm a very loyal man bwana. Unajua ya kwamba na date mke mmoja tu anajulikana kama Angie B. Fikeni kwa channel yake bana, msubscribe. Eh? Juri mke wangu bana, nampenda bana. Hmm? Ama ni kiburi najipiga?
Eh?
Ama ni kiburi niko nayo?
Ah, kama unajivunia mwenye uko na yeye, haina shida.
Ama director unaona naongea uongo? Eh? Eh, bwana angalia environment. Ai. That very beautiful. Ah.
Nyinyi mko na furaha, mimi sina hadi furaha. Natamani tu nifike nipate ukweli.
Hey, Ruth.
Mambo?
Poa, nimekumiss.
Nashukuru. Hata Sokora amekuwa mkubwa. Hi.
Mkubwa kabisa.
Anacheka sasa baba. Sasa huyu rafiki yangu mwenye alikuwa ananipigia simu akiniambia Sadi, vile alikuwa ananiambia sikuwa nimemtrust sana.
Sokoro mambo.
'Cause wanawake
Wewe jamani Mkisii?
Yeah.
Nimesikia jina Sokoro nikasema huyu jamaa wa nyumbani huyu.
Mkisii.
Wajara. Oh, tena nimeenda Ukambani bana. Bibi yangu anani affect na Kikamba. Eh, kukaenda aje?
Okay, sasa best yangu alinipigia simu akiniambia Mama Tieno unajua aje? Nikamwambia aje, mzee wako nikaa ako na bibi mwingine.
Oh, this is a lady.
Eh, huyu ni msichana, anakaanga kijana.
All right, she's very beautiful.
Sasa aliniambia nikaa mzee wako ako na mwanamke. Nikamwambia mzee wangu, kwani wanaume wa Taita wana cheating? Mimi sidhani. Nikamwambia mimi nafikiria wanaume wenye wana cheat ni Wajaluo na Waluhya, but Wataita I don't think so.
Hold on. Watu ambao wanachiti kwenye mapenzi ni wanaume Wajaluo na Waluhya. Director, uko kwenye ligi gani? Uko huyu jamaa huyu bazenga huyu. Eh?
Hiyo ni pesa ngapi hiyo? Eh?
Aka kadogo nimekapenda hako. Akiniuzia naweza chukua.
Sawa hako.
Eh, na naweza peleka ushago lakini hata kuwa kama hapo unajua. Hao wamezoea uchafu, hizi vitu za town. Eh? Eh, watu wa Uber. Eh, ama ni macouple tuende sanitize ndo tusikize story ya Tieno.
Wanakaa
Director, sijui kama unaona hawa ni wa Sudan hawa. Jamaa wamepanda gari wamekataa kulipa. Hmm? Ehe. Hebu tueleze mambo yanaendaje kwa huyu mrembo.
Ha.
Wewe kwanza ni tribe gani?
Mkisii.
Ai. Wana wa Gusii wa tomo no. Wanasema watoto wa Kisii wako na mdomo sana bana, wanawake wa Kisii. Ndio hii nimeamini ladies and gentlemen. Ndio hiyo umbea sasa. Hebu sikia hiyo side ya. Acha tupewe habari basi. Samahani.
Ha, huyu alikuwa rafiki yangu ni Ruth. Tumeishi naye kwa hiyo plot. But wakati alipata mtoto, mtoto alifikisha karibu miezi 3. Ha, kukatoka na shida shida, mzee wake akamtuma nyumbani, anakaa huko. Baada ya masiku machache machache tu hivi kama miezi hivi, Mzee wake akachukua bibi mwingine.
Ati? Bibi mwingine, uko sure kuna bibi? Wale ule huyu mwanamke anaenda kunijua kama hadi siamini. Ati kuna bibi mwingine?
Yeah, kuna bibi mwingine.
Walai.
Nataka kupigana?
Nakwambia Brighton, nikishika huyu mwanamke nitampeleka kwa kaburi, nitamzika. Endelea.
Acha afisa aweke usalama pale bana. Watu wasije wakapigana. Acha afisa aweke usalama. Hiyo ndo kazi yake, si ndio?
Anaenda kujua mimi ni Dado from anaenda kunijua walai.
Tulia tu.
Ruth.
Lazima tutamtoa.
Wacha nikwambie Brighton, huyo mwanaume tumetoka naye chini, imagine. Nimestruggle na mwanaume alafu after kumzalia mtoto amenizalisha, ameanza kunicheza, atanijua. Atajua uzuri wa huyu ndani ni mabu, atanijua ukweli, atajua. Atanijua.
So sasa hivi ako wapi huyu jamaa?
Hawako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba?
Yeah.
Nyumba.
Eh.
Sawa, Brighton.
Tangu alete huyo mwanamke.
Hebu tuende, tuende.
Wako na huyo mwanamke sasa hivi?
Yeah, tangu alete huyo mwanamke. Hata kazi haendi.
Walai.
Yeah.
So wanakula aje kama haendi kazi?
Ndio sijui.
Okay, and that's why And that's why mimi nampigianga simu anashika, sometimes ananiweka blue, sijui ni blue tick kama line busy cause mimi niko na mulika mwizi, siwezi jua kama ananiweka sijui.
Unapata
Na imagine huyu mwanaume kama nitampata na mwanamke atanijua. Hata kama ni kumuua, wala hata huyu mwanamke nitamchinja na kisu, mimi siogopi. Siogopi, anaenda kunijua, anaenda kunitambua mimi ni nani. Hebu tu hadi mnanichelewesha, hadi pressure yangu imepanda. Hebu
Wa. Ruth.
Sitaki kujua. In fact,
Ache che che. Naweza kusaidia mtoto? Eh?
Wacha tu niende na yeye.
Ache.
Huyu mwanamke anaenda kunijua, anaenda kunijua. Huyu mtoto atabaki na yeye. Mimi naweza mtu hawezi nizalisha, mwanaume anakuzalisha alafu anakuacha. Ndio mwanaume tumetoka naye mbali. In fact hata wazazi wangu hawakuwa wanataka nioleke huyu mwanamke, huyu mwanaume. Alinipeka hadi akanipigia magoti chini. Kumbe mwanaume. Hai, hebu tu hadi nasikia
Wa wa wa.
Hata nifanya tu tuende.
We.
Mama Sokoro, unamaanisha kwenda kuna mwanamke kwa nyumba?
Yeah.
Right, unaenda kunijua.
Eh?
Vile uliniona ulikuwa unafikiria mimi ni pole, lakini unaenda kunijua leo.
Wa.
Naenda kuvuruga.
Guys, mbona mna cheat kwenye mapenzi jamani? Kama mko na wake pale, mumewazalisha, mnawarudisha pale ushago. Hey, unaona haraka anatembea naye. Wow, wow. Unajua mi hadi naogopa hii place. Ruth, si tunaweza enda pole pole tafadhali?
Mama Sokoro najua njia tuambie. Acha mimi nikuwa kwanza, nipite na besti yangu.
Wa. He he he. Jesus Christ. Wa.
Nimechoka.
Director. Sasa watu wanapigana bana, tupigwe hapa ndani ama kutaenda aje?
Jamani, sijui mtu.
Abantu mbali kurwana aye. Mbali kurwana. Akitokora.
Mugima bwakongire pa.
Mbona umeleta umbea? Si ungenyamaza tu uambie.
Kubali mwanamke mwenzangu asumbuke. Ah, na fili sifili poa. Njoo kusumbukana na mtoto, kazi ya mtoto ni kazi ngumu.
So mwanamke ako naye ni kabila gani?
Ni Mluya.
Ni Mluya?
Eh.
Ai, director hawa watu wa kwenu. Director wewe mwana ingo. Eh? Ananiambia wewe shinga wapi nyamaza. Aya aya. Ebu. Ai, bro. Eh? Hebu nimfikie nisikie. Kunaenda aje? Wah. Ila hasira udema ako nayo. Gidi! Harakisha. Gidi ameshindwa kutembea bana. Anakula vizuri. Ruth, uchoki unatembea mlima kama gari?
Huyo mwanaume anaenda kunijua.
Eh?
Huyo mwanaume anaenda kunijua, anaenda kunijua leo. Anaenda Anajifanyanga ni mpole.
Wa.
Anakaa kama lenge.
Wa.
Ama nisipite na nini? Anaenda kunijua.
So hapo ndo ulikuwa unakaa pia? Ukaenda ushago akaleta mtu.
Maji. Akiwa anashangaa mbona nampigia simu? Hashiki.
Wa.
Kumbe ananipigia.
Tukikaribia kwanza, tukifika kwenye gate tafadhali uniambie ni hapa. Tusiharakishe kuingia plot za wenyewe.
Aki, imagine ushago.
Kaa careful mtoto asikatwe mkono na mabati.
Nipige simu hadi pesa ya maziwa. Mtu hawezi tuma. Kila siku anakuwa tu amesota. Nimesota hadi na regret kuoleka na Mtaita.
Wa.
Nikata tumefika. Ni hapa hivi.
Nikufika tunafika. Hebu ngoja kwanza, tungoje afisa before ingie tafadhali. We.
Nilikuwa nimeenda ushago sasa nimemnyoa.
Unajua huyu?
Eh, ni best yangu.
Ah. Sasa uko poa? Utasikia bwanako kuna mwanamke mwingine, ni ukweli?
Mimi sina bwana.
Yeye ameogopa, hajaelewa nimeuliza. Tunasikia bwanako ameoa mwanamke mwingine.
Haizi elewa, mwanafunzi.
Wanasema ni hapa bro.
Tumefika. Sasa Tamara.
We?
Ni hapa.
We? Hebu tangulia wewe. Tapigwa. Director. Director. Harakisha.
Hapo ndani hadi saa hii ametoka saa hii.
Ndio, ndio maana nimekuita.
Hebu nyamazeni kwanza. Ni hapa.
Tumefika.
Hebu nyamaza tusikie kuna kama kuna watu.
Kumenyamaza. Kumenyamaza but I think kuna mtu. Sijui maybe kama but
Hebu knock, usiingie kupigana. Hautajua.
Wacha nikwambie, mimi siogopi binadamu. Mimi naogopa Mungu. Siwezi ogopa binadamu. Mwanzo mwanamke mwenzangu. He, Kanyawera. Huyo nitamchinja leo na bahati. Huyo namchinja. Sijui kaako. Maybe wametoka but hakuna. Ulimwambia nakuja?
Hapana, sisimwambia nikuja tena nimwambia na unakuja kweli.
Si niingie ama?
Ngoja ngoja.
Siwezi vuruga. Mimi siwezi, he, lakini lazima nivuruge.
Ngoja. Utaacha kelele. Unajua hapo hujakuwa hapa kwa muda ambao ni mrefu.
Wacha nikwambie.
Hebu kidogo wacha kupiga kelele. Naongea kwanza na afisa hapa niambie tutafanya aje.
Wale mwanamke anataka kunijua. Akiwa mwanamke leo namchinja. Leo, he, mwanaume anakuacha juu ushago, anakupeleka ushago hadi ukipiga simu, atumi pesa, hadi pesa ya diaper like seriously. Nimeenda kumtoa na manguo hadi nimechoka.
Anaitwa aje huyo jamaa wako?
Anaitwa Elias Eli.
Na huyo bibi anaitwa aje?
Simjui Kanyawera. Maybe Masokora tuambie.
Simuelewi jina vizuri. Velma, yeah, anaitwa Ah.
Velma.
Ha, wa wapi huyo Maragoli? Husband snatcher. Husband snatcher. Amecross line yangu. Atanijua. Atanijua. Ha, huyu Tamara, sijui naweza pia mtu anishikie mtoto.
Hebu
Hebu ende umlaze kwenyu.
Wewe. Mweke vizuri.
Huyo mwanamke leo. Ai. Sijui naweza fungua mlango nyingine naweza bisha.
Kidogo. Nasikia huyo demu hayuko. Ameenda wapi?
Ametoka.
Ameenda wapi?
Ameniambia anatoka kidogo hivi.
Unaona mwanaume ni fala.
Wewe, sasa itakuwa aje? Hapa.
Nakwambia hadi natamani tu nivunje mlango saa hii nianze kupiga ukanyawera.
Ndio jamaa.
Unajua Kanyawera? Kanyawera si
Mkama zake.
Ni kelele gani iko hapa nje?
Nimekukujia mwanaume, toka nje.
Unanikujia kwa nini?
Hebu ingia ndani usinijibu. Stupid.
Hebu kidogo kidogo kidogo. Kidogo. Hey, hey, hey. Kidogo kidogo.
Husband snatcher.
Kidogo.
Hebu wait.
Unatoa earrings, kwani mnataka kupigana?
Please.
Wala ananipea pressure.
Kidogo.
Unanipea pressure.
Eish, eish, eish. Kidogo, kidogo.
Wacha kuniguza.
Tafadhali.
Wacha kuniguza mwanaume.
Bro, huyu ni nani?
Wacha kuniguza.
Please, huyu ni best amenitembelea.
Huyu ni nani?
Eh?
Best amenitembelea.
Umeanza kuruka demu wako tena.
Mimi ni best yako.
Please, kaa chini tuongee.
Usiniguze. Usiniguze.
Hey, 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 usituue.
Usiniguze. Madam usiguze.
We, please, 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 please.
Relax. Madam shakuja. Huwa njibi atakuja nani?
Please.
Wajibi.
Tafadhali, tafadhali.
Unajua uko na hadha, sina.
We, si tulie, tulieni.
Pep. Pep huyu ni nani? Niache shape. Sina shape. Sina nini?
Nani?
Sina nini? Usiniguze, usiniguze. Chukua sikia, mvalishe. Chukua ipete. Chukua. Chukua. Chukua.
Hebu kidogo.
Tulia, hebu tulia, hebu tulia.
Kidogo kidogo tafadhali.
Bro, si utulize ni bibi yako.
Niache.
Hapana, tulia.
Hebu toa mtoto nje. Hebu toa mtoto nje. Hebu toa mtoto nje.
Toa mtoto. Toa mtoto nje.
Huyu ni mume wangu. Mtu amenipea ukimwi. Nani ukimwi?
We, so mnajua.
Mtoto, toeni mtoto nje. Tafadhali. Tafadhali.
Venye kulikuwa.
Hebu Tuongee tafadhali tusikizane.
Mnajuana.
Kaa chini.
Huyu mtu amenipea ukimwi.
Kaa chini baby.
Hebu tafadhali. Ruth. Hebu tunaomba ukae tafadhali.
Hebu tulia.
Tulia kwanza kaa. Kaa, kaa.
Kanyawera usiniguze.
Eh, sawa sawa hata kuguza. Kaa utulie.
Acha kuniguza.
Ai, mtavunja kiti jamani.
Wa, wa, wa.
Acha kuniguza.
Sawa, tulia, tulia basi.
Hebu tulia, hebu tulia.
Tulia.
Please, Sit down, please.
Niache. Niache.
Hebu shika hiyo. Huyu mtoto ni wa nani?
Please.
Huyu mtoto ataumia.
Huyu naona mua.
Hapana, tulia.
Sikia, sikia.
Umekaa kutulia.
Hebu tafadhali. Ruth.
Nyako ni nyatuo.
Haya.
Jajuogni. Stupid. Maggot.
Haya.
Hebu tulia.
Haya.
Macho na mume wako.
Tunaweza ongea tafadhali usikizane.
Hebu tulia, hebu tulia.
Tafadhali.
Hebu tulia.
Tafadhali. Ruth, hebu tusikize what's happening. Tafadhali tu.
Relax, relax, relax.
Unajua hii kiti ishavunjika, so hii haiwezi kaliwa hivi.
Nimerelax na Guza kanyawera.
Hebu toa hiyo kiti.
Usiniguze.
Hiyo kiti imevunjika bana.
Sit here, please.
Hadi sitaki kukaa.
Director, hii ni kiti imevunjika.
Sikia.
Hebu tulia, hebu please, please, please. Kaa tu chini, kaa tu chini.
Sit down, I want to tell you.
Usimame. Wacha sikia. Wacha ongea kama nimesimama.
Tafadhali.
Relax. Wacha ongea kama nimesimama. Relax. Sikia.
Tulia, tulia kwanza.
Nimetulia. In fact, nichotee maji ya kunywa. Wewe ni bochi wangu. Nichotee maji ya kunywa. Huyu ni bochi.
Unajua mimi ni mtu wa watu.
In fact, relax.
Tusikize jamaa.
Wewe, si usikize kwanza, sikiza mwenye boma.
Wacha tusikize jamaa. Wacha tusikize jamaa.
Sikiza mwenye boma.
Huyu msichana ni beshte yangu.
Unamjua?
Ananisaliti.
Hebu Ah, Ruth, tulia, tulia kwanza.
Hebu tulia, hebu tulia.
Bwanako anakanga mwanza.
Usivunje kiti ingine tafadhali. Haya.
Umemchukua mama, umekuja late. Umekuja late, umechelewa.
Nyamaze.
Hebu hiyo kiti ni tung'ana.
Wewe, nifungie mkebe. Nitakuua.
Jaribu.
Akisi mnipe tena. Nyaru tema ndegi nyakoni. Maja juok. Obiro maja juok obiro ka chuora. Abro nego.
Haya.
Relax.
Nyako termos, termos.
Relax.
Mos, mos.
Mweza enda nichote maji ya kunywa ni bochi wangu. Nichote maji ya kunywa.
Relax. Ngoja tuongee.
Simama uchote maji ya kunywa.
Bro, mletee maji. Haya.
Please.
Nyako.
Can you give me water, please?
Tafadhali,
Mama Sokoro.
Give me water, please.
Kuja uchote maji nyumba unajua.
Give me water, please.
Yaani mmevunja mpaka meza sijui nini.
Give me water, please. Give me water, please.
Anafanya ni makeup zangu zinatoka kwa uso.
I want her to relax. Give me water, please.
Hey, wewe sura kiatu.
Tafadhali mnyamaze tuongee.
Si mnyamaze
Huyu msichana si relax. Huyu utamvunja. Huyu anajuanga unajuanga Jaluo. Imagine.
Tulia.
Huyu ni Mluya sikia na hata Wakamba. Hata ukae Mkamba.
Ni Mluya.
Stupid. Mago. Idiot. Stupid.
Pole pole. Please, please. Please, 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 please.
Relax,
Tulia.
Please.
Mnipe maji ndo ni relax.
Nishapigwa kofi direct.
Boss, nipe maji.
Okay, ama niende wapi?
Hey. Kwani lazima nikupe?
Sawa, sawa.
Okay, wacha niongee kama nimekaa chini.
Haya, haya.
Niacheni nikae chini. Niache. Hii nyumba ni yangu na kabla napenda. Ongea basi. Ongea.
Kuja tuongee.
Ongea.
Hebu dema atauliwa bro. Hebu enda.
Unaweza mvunja.
Dema atauliwa.
Anya no turo matindo tindo. Jajua.
Mimi nishapigwa kofi bana.
Kauchwara. Stupid. Didwar chuori. Didwar chuori. Haga gani? Hizi ni haga. Okimi. Momi okimi. Momi okimi. Ibi okimi. Hizi lazima mwenye arvis. Naenda kumeza madawa. Huyo amenipea ukimwi. Amenipea ukimwi.
Go away. Please.
Amenipea ukimwi.
Unataka kuniharibia ndoa yangu? Please.
Tulia, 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 tulia.
Ndoa gani? Enda naye. Tokeni, endeni. Endeni. Stupid. Stupid. Rudi hapa.
Cheki, cheki, cheki. Cheki. Hebu acha, acha. Hebu kuja. Hebu wewe toroka, toroka.
Angalia. Huyu pia ako wapi? Piana usirudi hapa. Piana usirudi hapa. Niache. Niache. Nataka hiyo piano. Wacha kunimwacha.
Wewe, wewe, wewe.
Sasa PL amefanya nini?
Haya, sawa, sawa, sawa. Ruth, kidogo, kidogo, kidogo. Kidogo.
Niacheni.
Kidogo.
Niacheni.
Hey, hey, hey.
I want to tell you something.
Haya, Ruth, kidogo, kidogo, kidogo tafadhali.
Usiniguze pia.
Tafadhali.
Mlikuwa mnajua mbona mmemkimbiza?
Hakuna mtu mwenye alikuwa anajua.
Tokeni hapa.
Sikia.
Siwataki! Siwataki, achana mimi.
Naomba unisikie. Naomba unisikie. Ninakuomba.
Usinisikie. Huyu huyu.
Naomba unisikie.